Alhamdulillahi rabbil alamin. 12. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Tuko katika aya 27, tumeianza jana na hatukuimaliza, kwa hivyo tunaipitia tena. Aya yake ni ndogo lakini mambo yake ni makubwa, masha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi wa lahu al-mathalu al-a'la fi as-samawati wal-ard wa huwa al-'azizu al-hakim. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu. Masala ya kwamba kama jana tumeelezea virefu kuhusu binadamu na namna gani anavyoumbwa, thumma yuidu, ikisha anavyorejeshwa tena siku ya Kiyama. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa amemkirimu binadamu na pia amechukua sehemu kubwa sana kumweleza binadamu, kwa sababu vingine vikubwa zaidi kuliko maumbile ya binadamu. Sikasema Mwenyezi Mungu, a antum ashaddu khalqan am as-samaa, nyinyi mmeumbwa kwa kiwiliwili kilichokuwa shadid, kikubwa zaidi, chenye nguvu zaidi, au mbingu? Banaha, Mwenyezi Mungu anajenga. Kwa hivyo binadamu si chochote mbele ya maumbile mengine, lakini kwa kukirimiwa kwake na kupewa akili, mambo mengi yanamhusu yeye. Kila kitu anamwambia tumia akili yako nilokupa, tumia akili yako mpaka uione haki ilipo, au sio? Kwa hivyo ukitizama Mwenyezi Mungu anapomwambia binadamu, kamwambia sikilize mimi namna vipi nilivyoumbwa mwanzo, usikae ukawasikiliza mudhillina, kwa sababu hawa wapotevu wenye kupoteza watu hao watakupoteza wakutoe katika imani tauhid wa tauhid, wa kupeleka katika shirk. Naam. Na Mwenyezi Mungu alipotaka kuelezea namna alivyoumba mbingu na ardhi pia akaelezea. Na hapa utapokwenda katika sura Fussilat, kwa zamani tunasoma misahafu ile nasema Hamim Sijda, kwa sababu na sijda ndani kuna Hawamim chungu na hii Hamim Sijda. Na tunaposoma hii aya 9 na kuendelea, qul, sema ya Muhammad, a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn wataj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin. Aya sura hizi kwa hakika Mtume sallallahu aliposhushiwa akamsomea Abul Walid, ndio katika waliosema yeye ndio alipewa amri kwamba sema tuseme nini, tuwe na kauli moja kuhusu Muhammad. Akasema ina sihr, uchawi, sihrun yuthar, katika sura ya Mudaththir tuipata. Huyu Abul Walid katumwa na Wakureshi, nenda kamwambia waache mambo haya. Akaenda kamwambia, je, wewe Mungu wako Muhammad na Mungu wa babako na babu yako yupi bora? Ikiwa bora wako sema tujue. Na hawezi kusema miungu wa babu yako kwamba nini kwa mbele ya wale haki wanaiona mbele yao waseme nini, na hali wanajua kwamba Mungu wa Muhammad ni bora na wanaamini kwamba kitabu kitukufu hiki. Kanyamaza kimya, akamwambia hivi na hivi na hivi, utakuja unagombanisha watu, maneno chungu zima. Kisha baada ya kusema wewe ukitaka tukupa ufalme, tutakupa maneno mengi sana, akasema kumlainisha. Mwisho baada ya kumaliza, umekwisha haya, niseme mimi sasa hivi. Akaanza Hamim, sura Fussilat hii, tanzilu min arrahmani rrahim. Zikaendelea, zikaja masala ya kuumbwa mbingu na ardhi katika aya 9, ikaendelea mpaka ikaja aya 13, fa in aradhu, kama watapinga, faqul, sema waambie, andhartukum, nimekupeni indhari, onyo kali, sa'iqa, na kuhadharisheni na adhabu kali itayokuja, mithla sa'iqati Adin wa Thamud. Alipeleka mkono wake akamziba mdomo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaondoka taratibu kama paka aliyetwa maji, kimya. Jamaa kakuroga Muhammad toka huko vipi?
Kaambia turku wa sha'nu, mwacheni na jambo lake. Akija akapanda akawa maarufu akashinda akawa yeye na watu wake chungu zima, sifa zitakuja kwetu sote Arabu. Ama akishindwa akaangamia yeye na lake alikuja nalo, mwachieni. Ala, خلاص mkwenda kule kakupa maneno mawili matatu umelainika kama hivi. Sasa katika jumla ya maneno aliyosema anapo kwamba nyinyi mnakaa mnamshirikisha Mwenyezi Mungu na ilhali Mwenyezi Mungu ndio aliumba vitu vyote. Kwa hivyo masala ya kuumbwa binadamu zimekuja sehemu kadha wa kadha katika Qur'ani, lakini katika kuumbwa mbingu na ardhi utakuta imeelezewa katika hizi siku sita zilizotajwa hapa. Qul a innakum, aya 9 Fussilat. Qul, sema Muhammad, waambie, ainnakum, hivyo nyinyi, latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha, kwa yule ambaye mnamkufuru yule ambaye na mnamkataa aliumba ardhi fi yaumaini, kwa siku mbili, watajaluna lahu andada, na kisha mnafanya nini? Mnamfanyia Allah andad, ni washirika, masanamu. Dhalika rabbul alamin, ujue kwamba huyo ni Mola wa viumbe vyote hivyo. Dhalika rabbu alalamin. Halafu mnakaa mnampachika washirika wake. Na hii aya hii tutakuja kukutana na aya 28 tunapokuja kuisoma Rum. Sasa hivi tuache kwenye 27. Nikumbusheni hivi. Tutaitaja tena. Sawa? Wajaala fiha rawasiya fi yawmayn, siku mbili kaumba, sio? Wajaala, akajalia na kuumba, fiha, katika ardhi hii, rawasi. Na rawasi tumesema nini? Marsa ni nanga, na unapotupa nanga kuithabitisha chombo katika bahari, sio? Kwa hivyo jabali mfano wake ni mfano nini? Mfano jabali na milima mfano wake mfano wa nanga kuzuia chombo. Na haya majabali yanakwenda chini ya ardhi sana, mrefu zaidi kuliko unapokwenda juu, kwa ajili ya kuizuia ardhi isipeperuke kenda katika hewa kama. Kwa hivyo hili tathbit, wajaalna aljibala nini, waljibala autada, vigingi wa kuzuia ardhi, watad, vile vijiti vinavyotoka katika hema kuzuia hema, na kadhalika. Imetumika neno watad autada na imetumika rawasi, waljibala arsaha, sio? Imethibitisha ardhi. Kwa hivyo wajaala fiha rawasia, akajalia ndani yake milima, min fawqiha, juu yake, wabaraka fiha, akaibarikia ardhi hii, waqaddara fiha aqwataha, akakadiria kila kitu cha nini chakula chake kwa hawa watakao kuja binadamu. Kishatengenezewa kila kitu, nyumba tayari imeshatiwa fanicha, anaingia tu bibie mwenyewe nyumbani kwake, anastarehe nyumba, kila kitu tayari, sio? Kadhalika ardhi hii imetengenezewa kila kitu, wewe binadamu njoo tu, umekirimiwa, umepewa hiyo, endeshe. Ij'alhu khalifa fil ardh. Hata malaika asema si watu kupewa nyumba hivyo hawafai hao. Mwenyezi Mungu kaambia malaika, inni ja'alu fil ardi khalifa, sio? Khalifa ni kuweza kuiendesha ardhi na kuimarisha. Qala taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, unajalia waje kuja kufanya fasadi na uharibifu na kumwaga damu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, tunakusabihi na kukutukuza na kukutakasa. Qala la, mimi najua ninachokifanya, sio? Naam. Kwa hivyo hapa alafu qadara fiha aqwataha, akakadiria chakula chake katika ardhi kwa kila atakayekuja kiumbile kitakuja kukaa na kutegemea chakula hicho, fi arba'ati ayyam, katika siku nne. Sawaa lisailin, haya ni sawa kabisa kwa wanaouliza, hivyo hivyo, hakuna kingine, kwa sababu yeye ndo aliumba, ndo anajua, sio? Tayib, zimekuwa siku ngapi hapa? Fi arba'ati ayyam amefika sasa hivi, Imekuwa siku ngapi? Nne. Unataka kwenye mtego, sio? Imekuwa siku nne, au sio? Mwanzo imetaja nini? Siku ngapi mwanzo? Siku mbili, sio? Khalaqa al-ardha fi yawmain, akakadiria na kutia milima na kila kitu fi nini? Arba'at ayyam, siku ngapi? Nne. Siku nne. Imekuwa ngapi? Sita au nne? Hata nne, mbili na nne, nne. Lugha hii nne. Kwa nini? Kwa sababu jamani, nakuulizeni, unakwenda mpaka Bububu kwa dakika 10 na unakwenda mpaka Bumbwini kwa dakika 18. Wewe ukaenda Bumbwini unakwenda kwa dakika ngapi? 18 na 10.
Si njia yake Bububu koko, sio? Kwa hivyo 18 mpaka Bumbwini imekuwa ngapi? 28 au 18? Kwa hivyo mbili zile zimeingiza mwanzo, ukifika Bububu urudi tena kwanza, alafu uende tena, itakuwa 10 na 18 na maana 18, kwa sababu ile 10 za mwanzo zimo ndani ya 18, au sivyo? Kadhalika ardhi na kutoa vitu juu ardhi, siku mbili za mwanzo na nne zimekuwa ngapi? Almustashriqin wamejaribu sana kutia maneno. Qurani hata hesabu ndogo inakosea. 2 na 4 imekuwa ngapi? 6. Halafu wasema, halafu kwa hivyo na mbili nyingine za kutengeneza mbingu na imekuwa siku 8. Huku zinataja 6, walaqad samawati wal ardhi fi sitati ayyam wa ma massana min lughub, hatujachoka kabisa katika kuumba kwa siku 6. Hapa inataja siku 8. Waambieni wapumbavu wenyewe, lakini sio wapumbavu, wanafanya makusudi kwa ajili ya nini? Kutafuta ila katika Qur'an kutia. Naam, lakini hatuweza. Mwenyezi Mungu, inna nahnu nazzalna dhikra, anasema wa inna lahu lahafidhun, tunahifadhi maneno yake, tunahifadhi maana yake, tunahifadhi, tunaleta watu wa kuitetea na kueleza haki ilivyo na kuwafahamisha upumbavu wao wanaokaa kaeleza ambao si sahihi. Kwa hivyo fi arba'ati ayami zikawa siku mbili za mwanzo na mbili nyingine kutimiza siku 4, sawa eh? Sawa lisailin, haya sasa kwa kile mwenye kuuliza, sawa eh? Thumma, ikisha baada hapo istawa ila samaa, akazielekea mbingu, wa hiya dukhan, na ilikuwa mwanzo dukhan, moshi. Waulize wana sayansi wanasoma namna gani ardhi ilipoumbwa mwanzo ilikuwa moto sana na moshi na nini, alafu baadaye ikakuli ikaburudika ikaburudika, alafu almuhim, haya maelezo yameelezwa sana, lakini wakienda huko huko na huko wataikuta hapa hapa wametatwezi na omo rejea ngamani utaikuta pale pale, ndio huku na huko wataikuta haki imeshatajwa katika Qur'an. Naam, ya dukhan, ilikuwa dukhan, moshi kabisa. Naam. Faqala laha walil ard, akaiambia mbingu na ardhi, kaambia nini? Itia tauan au karha, je, utatii utakuja kwangu kwa khiari au kwa nguvu? Qalata, kimoja unasema qala, kiwa cha kike qalat, viwili qalata, kwa kiume qala. Samaa wa ardhi zote unasema hiya, usemi huwa Kwa hivyo zote vitu qalata, kikike vitu viwili na kwa qalata ataina tai'in, tunakuja kwako tunakutii Mwenyezi Mungu kwa utiifu, tupe amri sisi tufanye kazi gani tunafanya. Wewe mbingu fanya hivi, wewe ardhi fanya hivi, toa chakula katika ardhi yako, kila kila, sio mito iende huku, maji bahari ijae na kukupwa na kuja, kila kitu vinamtii Mwenyezi Mungu. Taskhir samaa wal ardhi min ajli ibn adam, min ajli insan, imesakhirishwa na kuamrishwa wamtii Mwenyezi Mungu kutekeleza yote ambayo binadamu anahitajia. Walaqad karamna bani adam, mumkin sawa. Kwa hivyo hapa ikisha baadaye akasema faqadahunna sab'a samawatin, akakamilisha kutengeneza mbingu zote saba, sawa. Akazifanya mbingu hizi saba fi yaumaini, kwa siku mbili. Wa auha fi kulli samain amraha, akaiambia na kuipa wahi na kuipa amri na kuzipangia kila mbingu, kulli samaa amraha, kazi zake na jambo lake. Kila mbingu, kila kimoja kinajua kazi yake, function yake, kila mmoja. Subhanallah, amri, maneno makubwa sana haya. Alafu baadaye wazayyana samaa dunia bimasabih. Sasa hii yenu nyie ambayo ndio mnaoiona, hamuoni chochote kingine ila mbingu ya dunia tu, hiyo ilikuwa chini, aldunia almutadania ilikuwa chini katika zote mbingu saba, tumetia mataa, nazo ni nyota, unaziona bimasabiha, tumeipamba kwa nyota wa hifdha, na iwe mbingu hii ndio iwe nini, iwe inakuhifadhini, ni ulinzi kwenu nyie. Ulinzi na nini? Allahu aalam. Kwa sababu kuna mambo mengi yakitokea, pengine mbingu hii ya dunia inatuzuilia na kubwa iliyokuwa juu ya mbingu ya dunia, na pengine kubwa zaidi ni adhabu ya Mwenyezi Mungu siteremke. Subhanallah. Wa hifdha, au sio? Dhalika taqdiru al-aziz al-alim, haya yote ameyakadiria na kuwatengeneza mwenyewe al-aziz, mwenye nguvu wa kufanya jambo lolote, al-alim, mwenye ilmu ya kila kitu. Kwa hivyo hapa tunaona namna gani Mwenyezi Mungu anavyotuelezea namna gani kuumba mbingu na ardhi. Kwa hivyo tukiacha basi Fussilat hizi aya za kutuelezea namna gani Mwenyezi Mungu ameumba, kaifa bada al-khalq, vipi maumbile yalivyoanza mwanzo, Tunakwenda zetu tena katika surati Rum, nasema aya yetu ya 27, wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu, yeye ndo anaanzisha maumbile kisha anarejesha tena, na kurejesha tena ni siku ambayo nini, binadamu ndo muhimu katika maumbile yote. Bado kidogo. Na binadamu ndo muhimu katika maumbile hayo. Kurejeshwa kwa binadamu muhimu kuliko zote, lakini na kafiri atuporejesha, wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba, ya laiti ningelikuwa mchanga. Anatamani kuwa kitu dunia ya binadamu aliyopewa akili. Tazama, siku ya siku watu wataona adhabu. Subhanallah. Kwa hivyo